Mimi baba yangu alipotea miaka 26.
Miaka 26.
Baada ya mtumishi wa Mungu kufika Monduli, mimi nikawa nasikiliza mahubiri yake, yakanigusa.
Aha. Ndio. Yakakugusa.
Nimeingia kila kanisa nikitafuta uponyaji wa baba yangu utakuwa wapi, nikijua kuwa labda ameshakufa.
Uliingia kila kanisa Aha.
Lakini baada ya kukanyaga haya madhabahu, nikakutana na nyundo ya Bwana.
Kwenye madhabahu ya Jehova, Nyundo ya Bwana.
Akasema ya kwamba majibu yako lazima yaonekane.
Majibu yako lazima yapatikane.
Kweli baada ya kumaliza ile semina ya mara ya kwanza kabisa, majibu yalionekana.
Ndio.
Baba yangu alirudi nyumbani.
Baba alirudi nyumbani. Hebu mpigie Bwana makofi mengi.
Haleluya!
Alafu sema Yesu anajibu maombi. Sema kwa sauti tena, Yesu anajibu maombi. Haleluya.
Nililia
Nawe pokea kujibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea majibu ya maombi yako.
Amen.
Pokea kila ulichokitafuta kwa muda mrefu katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nini kaendelea?
Basi baada ya hapo Mungu alivyonijibu, nilichoambia ni baba amekuja nyumbani.
Ndio.
Nilifurahi huku nalia huku nafurahi.
Baba amerudi baada ya miaka 20.
Lakini miaka 26 kila kanisa nimekanyaga,
Miaka 26 hakuwahi kuonana na baba yake.
sikuwahi kuonana na baba.
Mwambie mwenzako hiyo sio poa. Mwambie kama Bwana hataingilia kati, utakaa mpaka ufe usimuone babako.
Utakaa mpaka.
Lakini Yesu akiingilia kati, anasababisha baba alipo anawaza watoto, anawaza familia, anawaza nyumbani kwake.
Haleluya.
Ninaachilia upako wa Yesu kusababisha jambo
Haleluya. Amen.
Amen. Amen.
kwenye maisha yako kwa
Amen.
Hallelujah.
jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi hiyo siku mtumishi akasema, kwa wale wenye imani wanaopokea
Ndio, wale wenye imani ya kupokea
lazima watapokea majibu yao.
lazima watapokea majibu yao.
Mimi niliondoka hapa nikisema, Mungu, mahitaji yangu ni baba yangu.
Aha. Ni baba.
Endapo baba yangu atakuja kupitia hata huyu mtumishi wako uliomleta, kwa neema yako Mungu, naweka nadhiri ya kwamba nitamfunika mtumishi wako kwenye madhabahu yako
Kama baba atakuja, ndio, kwa neema yako naweka nadhiri.
Amen.
Pigia Yehova makofi. Ndio.
Amen.
kwa niaba ya kwamba baba yangu amekuwa joto pale nyumbani. Sasa hivi tunafurahi na kushangilia.
Amen.
Pigia Jehova makofi.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako Yesu anajibu maombi.
Amen. Yesu anajibu maombi.
Sema tena, Yesu anajibu maombi.
Yesu anajibu maombi.
Awepokea kujibiwa maombi yako.
Amepokea mahitaji yake.
Uliosema ameni ikawe kwako.
Amen.
Kwa hiyo hapa nilipo namshukuru Mungu, naondoa nadhiri yangu kwa kumfunika mtumishi wa Mungu Abednego, na Mungu akutie nguvu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Huyu mama ananifunika. Pigie tena Yesu makofi jamani.
Amen.
Nani amefanya maombi yajibiwe? Sema Yesu Kristo.
Hallelujah. Yesu Kristo.
Pigie tena Yesu makofi.
Hallelujah.
Nafunikwa blanketi la Wamasai.
Amen. Amen.
Simngepigie Yesu jamani makofi sasa. Na blanketi inanukia kabisa
Amen.
Leo naondoa nadhiri yangu mbele za
Amen.
Hallelujah.
Mungu,
Amen.
Jamani mpigie Yesu makofi.
kumtolea Mungu sadaka,
Amen.
Ninaachilia upako wa kufanikiwa kwa maisha ya mwanamke huyu.
kumtolea Mungu sadaka.
Ninaachilia mambo yako yakastawi na kufanikiwa. Inua juu mikono nitamke baraka juu yako. Uzao wako ukakombolewe kutoka kwenye mikono ya adui.
Yes.
Familia yako ikang'ae na kuangaza mataifa. Angalia huo upako. Ninatamka hakutakuwa na madhabahu ya kipepo itakayokushikilia tena.
In the name of Jesus.
Hakutakuwa na madhabahu ya mizimu itakayokushikilia tena.
In the name of Jesus.
Kwa sababu umeondoa nadhiri uliyoweka. Ninatangaza kwa mamlaka ya Mungu aliyenituma katika mji huu wa Monduli, mambo yako yakafunguliwe, mambo yako yakafunguliwe. Ninapigana na maadui zako, ninapigana na wanaokuzuia, ninapigana na waliokuwekea mawe, ninapigana na waliokuwekea ukuta, ninapigana na wanaokurudisha nyuma, ninapigana na walioshika familia yako, ninapigana nao kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Name of Jesus.
Kuanzia leo utakaa juu yao, kuanzia leo utafanya mambo makubwa, na kuanzia leo Baba ninayemtumikia Mungu ninayemtumikia atakuheshimisha.
Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu.
Ninaruhusu sasa mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako by force, by fire. Ninaruhusu tena upako. Upako ni nguvu itakayekusaidia kupenya, kuvuka, kushinda. Kuanzia leo wewe ni mshindi kwenye kila hatua kwenye maisha yako.
Asante Yesu. Asante.
Msimamishe sasa, msimamishe sasa. Jehova, ninampigisha hatua katika ulimwengu wa roho, ninampigisha hatua katika ulimwengu wa roho, ninamsimamisha tena from today in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Evil spirit, demonic spirit, any kind of enemy in your life, ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu ninayemtumikia abadilishe maisha yako kwa jina la Yesu, amen.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi mengi, pigie Yesu makofi mengi, pigie tena Jehova makofi mengi.
Amen. Hallelujah.